Kule.
Misijui wena kwake mindo bora, misijui wena kwake huyu bosi ana visa, bosi ana visa huyo. Yo yo, it's your boy Elder Boy. Yeah, Five Select.
Yes. True that, true that.
Yeah.
LWY.
Visa, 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 kwa sababu kisa, kisa. Tryna do it right, tryna live my life. Me and you, baby, gotta make it tight. My boss ain't right, piss on sight, complaining wanna fight. It's your boy Hennessy right here. Spacious, tupo pamoja on Five Select.
True that, true that, true that.
Yeah.
Naam, karibuni sana. So hii ni lebo ambayo pia inasimamia wasanii na ni lebo pia ambayo inakupa wewe advantage kuweza kutoka na kushine, si ndio?
Yeah.
Inakwenda kwa jina gani?
Sure. Specials.
Specials.
Yeah, Specials Africa.
Why Specials? Kwa nini Specials, bro?
Spacious Africa, kwa sababu Spacious hamna limit, yani ni kitu ambayo usijifungie.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kufanya kitu chochote kizuri, na Spacious ni kitu ambayo mimi napendaga kufikiria mbali. So ukifikiria the galaxies kule nje ni kitu ambayo haina limit. So as long as uko kwenye ile field ya positivity.
Okay.
Huyu ndo the first artist na pia yeye ndo producer kwenye label.
Yeah.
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 Tuna mpango wa kuongeza other artist ama tunaanza kwanza na huyu tunampush so far alafu ndo tutaongeza watu wengine baadaye?
Kwa sasa hivi ni bora nikae na artist wangu asimame, alafu wengine watakuja, haina shida.
Sasa utawezaje kujua kama ni mzuri katika vitu gani? Kwa sababu so far yeye ndo anajipikia chakula chake anachokula mwenyewe, yeye ndo anatengenezea beat na anaingia anafanya vizuri. So tutajuaje uzuri wake uko sehemu gani?
The boy unajua ni bro, alafu na experience naye sana. Kwa hiyo hata kabla hapa sio kama nimekuja tu nikasema bwana nikusign. Tunapigaga, yeah, we do a lot of music in the studio. Kwa hiyo najua talent yake. Alafu pia napenda discipline yake, napenda kazi yake. So ni kitu ambayo nilikuwa tayari in my plans. Unaelewa? Eh? So hii kipindi ilichofika hapa tukasema bwana, let's just do this. Unajua time is going. Unaona? So najua anaweza kufanya nini na najua his capabilities. Kwa hiyo haina haja yani kwa nani kwenye game kuna wasanii wazuri, lakini kwa sisi tunakuja tofauti na hicho kitu anayo The Boy.
True that.
Yeah.
Hennessy, wewe ni pia ni msanii na tayari una label hiyo Spaces ambayo unaisimamia, alafu pia una msanii pia ambaye unabidi kumsimamia kisha amefanya vizuri.
Yeah.
Unawezaje kukeep vyote hivyo ndani ya ratiba nzuri, na tukiacha na mishe zako zingine za town?
Mimi unajua mziki kwanza, alafu sorry sija mention pia namsimamia pia Galaxy. Yeah, Galaxy, kwa hiyo Galaxy what's up.
Galaxy, yes, okay.
Lakini hii mziki kwangu mimi ni hobby. Umeelewa? Ni hard work, lazima u work hard kwenye game. Yaani kama you don't work hard hamna kitu. Kwa sababu kusimamia on business side kwenye label ni kitu kingine. Alafu ukija hapo kwenye mziki side ni kitu kingine. Lakini kwangu mimi kwa sababu naipenda sana, naona ni kitu kama hobby, yani sichoki.
Okay.
Unaona eh? Lakini mission zangu zingine ndio zimenifanya ambao naelewa, okay, this is business, this is music time.
Yeah.
Yeah.
Wasanii wengi wakiwa wanaanza kufanya mziki wanalalamika na wanakuwa wana request sana managers. Natamani kuwa na manager, kuna manager out there, naomba unisimamie kazi zangu. Lakini wengi wakishapata managers au management hawajui haki zao kati ya msanii na manager. Ndio maana inatokea kwamba wanakaa na managers kwa muda mchache, wanagombana au wanaibiwa kazi zao au wanafilisika au tunaona at the end of the day kama ni makundi yanasambaratika. Do you know haki zako kama msanii kwa manager?
Yeah. Yeah, naelewa hicho kitu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kitu cha msingi, yani mara nyingi kitu ambacho kinasababisha watu wanagombana na meneja wao ni kwa sababu ya discipline. Unajua wanakuwa hawana discipline, lakini msanii lazima ujiheshimu, uheshimu kazi yako na ujue unafanya nini. Unajua, ukishaelewa hivyo vitu, sidhani kama kunaweza kukawa na utofauti wowote baina yako na meneja wako.
Amesema yani mlikutana muda mrefu, yani mnafanya kazi kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini link yenu ilikuwa ni wapi? Yani mlikutana wapi mpaka akaamua okay, sasa hivi wewe utakuwa chini yangu na nini?
Studio.
Studio.
Yeah, ilikuwa studio.
Okay.
Utofauti wako, oh, anaendelea kwa okay.
Yeah, ilikuwa studio, alikuja kwa ajili ya kufanya wimbo wake, unajua, yeah, tukakutana pale. Kwa hiyo tukaongea vitu vingi na nini, tukaplan mambo kibao. Kwa hiyo yeah, pale pale.
Ukapigia pale msumari pale pale.
From clients to the manager. Ooh.
Ukapigia pale pale ta kwa mwana bro na mimi naweza hii.
Yeah, ni nafasi unajua ilitokea.
Yeah, nice.
Na ni time pia ilifika, kwa hiyo tukaweza kuseti vitu vyetu na
Okay, yeah, okay. True that. So, Tukiachana na wewe kufanya muziki, hii ni ngoma mpya ambayo inakuintroduce wewe sasa hivi ukiwa chini ya label na management, inaitwa Bosi.
Special. Yeah. Yeah.
Hey, vipi, ni kitu ambacho una experience nacho bro?
Ni vitu ambavyo vipo katika jamii. Unajua mara nyingi tunaishi na watu na tunaangalia vitu gani ambavyo vinatokea katika jamii yetu iliyotuzunguka. Vijana wengi sasa hivi bwana
Acha tu. Tap tup tap tup.
Ya, kwa hiyo nimejaribu kuchukua idea ambayo ipo, sema watu wanaogopa tu kuifanya. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu tofauti, ndio maana nikasema ngoja nifanye hichi kitu alafu niwaonyeshe watu kwamba kuna vitu kama hivi tunavisahau, hebu tuvifanye, ni vipo.
Kufunguka.
Yeah. Kwa hiyo ni bosi.
Okay.
Kwanza bosi watu wanaweza wakaichukulia tofauti, unajua. Mwingine anaweza akisikia neno bosi anaweza akajua ni bosi yule jamaa fulani ana misuti, lakini inawezekana pia akachukulia hivyo kwa sababu ina sehemu mbili.
Jamaa. Kumbe bebe.
Ya kwanza hasa, yani dhumuni kubwa ya ile la wimbo wenyewe ni kwamba ni mwanamke ambaye ana upendo sana, anapenda sana, unajua mwanamke ambaye yani yeye anakuhudumia kwa kila kitu. Unajua hataki ufanye kitu chochote kile, yani yeye ndo atagharamia yani kila kitu. Kwa hiyo anakubana ya design hizo.
Yaani usitoke usiende kwa washikaji, tulia hapa, unahitaji nini?
Kwa hiyo nimejaribu kuelezea kwamba huyo mwanamke bwana matatizo yake hivyo inakuwa inaniumiza na nini, kwa hiyo unaweza ukaniacha nikafanya mambo yangu na mambo yakaendelea kama kawaida. Yep.
Okay, true that. Oi, ni time ya kufungua safe letu by the way, pia tuondoke na mchongo wetu, zile point kadhaa ambazo zinakuhusu wewe kinoma noma, au sio? True that, true that. Fungue safe.
Welcome back in the building, guys. Nitakwambia faida za kujifunza teknolojia ya kisasa. Ya kwanza, of course, unakuwa wa kisasa. Kwa sababu kama unajua jinsi ya kutumia smartphone, unajua kutumia vitu ambavyo ni teknolojia ya sasa hivi, ma 3Gs, manini manini manini, inakufanya kwanza unakuwa wa kisasa, unaenda na teknolojia na kizazi hiki cha 21st century. Okay? Kingine pia inakwambia una simplify kazi. Kuna watu bado wana zile method za kizamani za kuandikiana barua na kupeleka sijui wapi wapi na nini. Na unajua sometimes maisha yamekuwa simplified sana kwa teknolojia za sasa hivi. Unaweza ukatuma email, unaweza ukatuma mzigo mkubwa sana kwenye software ukatuma mbali na vitu kama hivyo. So inakusimplifyia kazi. Kingine pia ni moja ya kitega uchumi. Kuna watu wanatumia teknolojia kama kitega uchumi in one way or another. Inawezekana yeye labda ndo ana access ya kusaidia kukufanya kitu fulani, so unaweza ukajifunza teknolojia ikawa kama ni kitega uchumi chako. Then unaweza ukawa mwalimu wa kufundisha watu wengine. Kama una elimu, unajua jinsi ya kufix computer, unajua kufanya hiki, unajua kufanya hiki, well of course unaweza ukaajiriwa popote pale kwa ajili ya kufix vitu kama hivyo. Yani ujanja ujanja wako tu pia unaweza kufanya toka kama mtaani ukatengeneza simu za watu au vitu kama hivyo. Then kingine pia unaweza kuwa inventor, yani ukawa mwanzilishi wa teknolojia yako. Kuna watu ambao ukitembelea watu ambao wanafanyaga vi science science, unakuta labda amejitengenezea labda kifeni au ametengeneza labda simu yake ni ya zamani lakini inaweza ku access internet na vitu kama hivyo. So ukijua teknolojia ina faida nyingi sana. So tusipuuzie au tusiridhike tu kwamba unatumia simu unaweza kutuma message na kupokea simu na kuingia WhatsApp na Instagram, basi shughuli inaishia hapo. Kuna mambo mengi zaidi tunaweza kufanya kwenye teknolojia ya kisasa. Nifungie safe up tuende kwenye short break. There's more for the show.
THEMBA, we're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hii hapa ambayo tunazidi kusukuma gurudumu letu mpaka dakika ya mwisho kabisa, au sio? Naam. So swali kwa producer slash, I mean sorry, manager slash msanii, bwana hatari. Okay, tutarajie nini kutoka Spacious Space, I mean Spacious, yes.
Spacious. Spacious Africa.
Yeah.
Vitu vizuri sana vinakuja. Nataka tu raia Tanzanians watu support kwenye mziki ambapo tunachotaka tufanye vitu tofauti na support, just love. Lakini nitasema kitu ambayo sisi Spacious hapa hatuwezi kuangusha. So tuna vitu vizuri, naamini people wataipenda.
Wamekuwa managers wengi sana sasa hivi mjini na wanakuwa na promise the same thing, unajua kwamba msanii huyu atatoka atafanya vizuri na nini na nini, lakini time pia inakuwa inawabana sana kuweza kumpush msanii au kumsukuma kwenda mbele. Utasikia bado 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 bado.
Kwa mimi sijua wengine, lakini kwa mimi nikiongea kitu napendaga nifuate kitu. Kwa hiyo kama kwa mfano ukiniambia, yani nikikwambia yes yes, nikikwambia no no, ila sitaki kuongea sana. Unajua ukiongea sana sio nzuri. Kwa hiyo mimi nakaa kimya, nafanya kazi, tuko kazini sasa hivi, tuko kwenye movement to support, na kumbuka sio kwa sisi kwa sababu tunataka mziki nzuri, whatever, to shine, blah blah blah. No, we're representing Tanzania. Unaelewa? Ukisafiri sana unaona mziki sana wanavyo support Tanzania, na sisi tunataka to brand Tanzania. Yani hiyo ndio issue.
Okay.
Unaelewa?
Hapo kwenye kubrand Tanzania, wewe tayari ni msanii. Sawa, na wewe pia ni msanii. Kwa hiyo pia ni msanii na ni manager. Alafu pia katika hii ngoma umefanya wote wawili. Sasa ikatokea yani show imeitwa kule Marekani, hautajiprioritize kwanza, maana kusema kweli kiubinadamu unajifikiria wewe kwanza alafu wengine wanafuatia. Yani hiyo it's nature.
Kivipi prioritize?
Yani utampa nafasi ya kwanza huyu au utajitangaza wewe kama msanii kwanza? Maana wewe mwenyewe uko sokoni na yeye pia yuko sokoni.
Yeah, lakini it depends. Yani kama America wanakuhitaji kivipi, yani kwenda kufanya show au mtu anakusign like kivipi yani?
Katika mauzo unajiuza wewe kwanza au huyu kwanza?
Hamna, yani mimi ni management, huyu msanii ndio maana amekuja na ngoma yake ya kwanza, lakini we're focusing on LDWI. Sasa hivi ni LDWI. Ila kama vitu vikitokea, I'm a businessman, eh?
Okay. Oh my God.
Wow, press play kitu cha boss time hapa tuweze kuitazama pia kupitia 5 Select.
Yeah, you know what I'm saying? It's your boy H-E-double-N, the boy.
Ni boss anavisa. Ah, bwana kama mmejipanga sana hivyo wanangu. Mmejipanga sana inaonekana kwamba hii ni timu ya mashambulizi, right?
Yeah. Lazima tushambulie. Unajua tushaingia kwenye game. Unajua watu wengi walikuwa wanajua LWI ni producer tu, yani mtu ambaye amekaa tu, yani yeye ni producer, lakini hawakujua kwamba behind kuna vitu gani anafanya.
Ni ngoma kali, video kali pia.
Alafu yeah.
Yeah.
Wewe ni producer na una studio tayari, unakaa every day unashinda unafanya kitu, lakini ni producer gani ambaye unatamani akugongea hata mkono mmoja tu yani?
Yeah. Manuota.
Manuota.
Yeah.
Kwa nini Manuota?
Nakubali ufanyaji wake wa kazi, afu napenda ni kazi zake pia, kwa sababu ni mtu pia ambaye nishawahi kukaa naye na akanifundisha vitu fulani. Kwa hiyo nahisi kama anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kama akinifanyia kitu.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa, unaweza at least ukatupa list ndogo ya wasanii ambao umeshafanya nao kazi.
Nimefanya na Rama D, fanya na Lady Jaydee, fanya na Ali Kiba pia nimefanya naye, Rich Mavoko nimefanya naye na wengine wengi wengi sana.
Rama D. Ooh.
Je, ushajaribu kuwa approach kama collab hivi tukiachana na Ernest ambaye tayari ushafanya naye collab?
Kwa sasa hivi ndo tumeanza yani kama LWI kama msanii. Kwa hiyo inawezekana hivyo vitu vipo, vinawezekana kwa sababu wananielewa na wanajua uwezo wangu na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo ikifika time nadhani vitafanyika.
Tukitoa discipline, unahisi kitu gani kingine ambacho kinaweza kukufanya ukashindwa kufanya kazi na LD Boy?
Swali lako mazuri.
Naam.
Nikitoa discipline nikashindwa kufanya kazi na Eli.
Na kitu gani kingine kinaweza kukufanya ukashindwa kufanya naye kazi ukaona hii imekuwa basi hii?
Hamna kitu. Sijui.
Kweli bro, hata kipita kwenye chaka lako moja hivi.
I don't have anything.
Unaweza kuwa na chaka lako moja hivi.
Yaani unawachozaga wewe, una mawazo machafu wewe 24.
LD Boy. Hamna zoja yale. Muni kajichanganya kwenye chaka la bosi hivi, unasikia bosi anasema bwana sikiliza wewe ndugu wangu wewe.
Too much, eh?
Inabidi utulie sasa. Naona ucha ingia anga zangu hizi. Anyway, tukiachana na hayo, ni msanii gani ambaye ni mkubwa labda au kaishatoka unatamani pia umsign kwenye Specials Africa?
Nah, Unajua, sitaki ku sound selfish, kwa ukweli, sitaki ku sound selfish. Lakini ngoja mimi, unajua na respect wasanii wa Bongo. Wako wengi wazuri nini?
Yeah.
Lakini wengi pia wamefanana. Wamefanana sana. Yaani too much. Same, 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 same.
Ila kuna wengine na respect, naweza nikakwambia ambao na respect, sio nikasema nitawasign. Umeelewa? Naweza kasema na respect kama Young Dee,
Okay. True that.
Naweza ka respect Mr. Blue, Kiba. Wana vitu fulani ambao tofauti.
Wanafanya fresh. Tofauti. Nice. I like it.
Young Killer, no? So no problem.
Naam.
Inabidi tuongee nao, maybe they can change their mind waje wasign na wewe, si ndivyo?
Sisi ndo sasa hivi ndo tunajua tuko kwenye game, ndo tuna push. Kwa hiyo tunahitaji watu watusaidie ku love the song, push the song, share the song. In the future tunaweza kaongea, lakini kwa sasa hivi tuna focus sana kwa Spacious. Huyu Elida Boy ni producer mkali, achana na producer mkali, ni msanii yani different, kwa sababu ukisikia hata sauti yake ni tofauti kabisa.
Hivi akija msanii kwako akagonga ngoma, the boy, ukasikia hii kali inakutosha hata wewe. Vipi, unaweza ukapita au unaweza ukaamua bwana sikiza hii achana ngoja kugongea nyingine. Producers wengi nasikia mna hizo tabia. Kwa sababu wewe msanii pia ujue.
Unajua bado itakuwa ni ngoma yangu, yani itakuwa ni kazi yangu pia. Yani mi sitajali kwamba sijui nipo kwenye ngoma au sipo, kwa sababu tayari nimegonga mimi, bado sifa na heshima na nini zitakuja kwangu tu, yani hata kama zitaenda kwa sababu mimi ndo nakuwa nimefanikisha yani ukubwa wa ile ngoma na kuwa kali. Kwa hiyo bado ni collab pia.
Ni aina gani ya mziki huwezi kuproduce?
Nafanya kila aina ya muziki.
Ni ipi unaiwezea kuliko zingine?
Hata sijui.
What? Ujui
Sijui ipi naelezea kwa sababu no, sijui kwa sababu mi msanii akija ni huwa namsikiliza afu namuuliza tunafanyaje, tunafanya nini.
strength zako ziko wapi?
Napenda kushare afu sina kitu kile kile siku zote. Hata sample zangu yani sipigagi sample hii afu kesho nikaichukua tena nikajua ile sample ndio ya kwangu. Hapana, huwa sifanyi hivi. Yani huwa naangalia kitu ambacho kina sound poa, nachukua naweka hichi kina sound vizuri. Hata ukisikiliza nyimbo ambazo nimezifanya mimi zina sound tofauti kabisa, yani huwezi kuzifananisha kabisa. Yeah.
Ulishawahi kumkatalia msanii kufanya naye kazi kwa sababu hana kipaji cha kuimba, mistari ni sifuri, yani unaona mwelekeo ni hapana, unaona kama unapoteza muda wako?
Unajua sijawahi kumkatalia kwa kusema kwamba labda hujui kuimba, ila nishawahi kukataa kufanya naye kazi kwa kumshauri, lakini kwamba afanye kazi, aongeze juhudi au ajifunze zaidi, ipo siku atakuja kuwa poa. Lakini sijawahi kusema kwamba msanii wewe hujui kuimba bwana nenda, sijawahi kufanya hicho kitu.
Au nenda nyumbani kidogo practice afu njoo.
Yeah. Fanya mazoezi na nini.
Rudi tena.
Hizo zinakuwepo.
Naam, sasa kama discuss topic ambayo pia itakuhusu baadaye baadaye hapo kwenye CHEMBA, na nitakuwa ni topic simple sana inasema.
Yani ukimwi kupima ni bure, ushauri wa kuhusu masuala ya ukimwi pia ni bure, na dawa pia zile za ARV pia ni bure, lakini bado inakuwa ni ngumu kwa watu kwenda kupima na kutaka kujua hali yao ya kiafya.
True that.
Wewe unadhani tatizo liko wapi na ni kwa nini watu wanakuwa wanajificha na hawajifungui like kwenda kupima na kutaka kujua hali zao zinakuwaje? Toa maoni yako kupitia www.facebook.com/tv.tv.
Simple to easy as that. Kama vipi twenzetu ni short break au select sasa hivi?
Selector mwenzangu, break huko huko.
Maisha kuzeeka mwanangu. Kama vipi twenzetu short break alafu we'll be right back in the building. Hii ni CHEMBA. Design kama ni time kudiscuss ile topic yetu ambayo tunayo mezani, very simple and very easy. Ukiambiwa na shimi.
Ozee.
I know, right?
Oh my God, kupima ukimwi ni bure, ushauri pia ni bure, pamoja na dawa ni bure, lakini watu wanakuwa ni wagumu kwenda kupima na hawawi wepesi kwenda kujua hali zao za kiafya. Sababu zinakuwa ni zipi? Tuanze kwako.
Mimi nadhani ni uoga.
Wa majibu.
Watu wanaogopa. Unajua
Sio wakachukua ushauri kwa pia ushauri upo free yani.
yani ni uoga ndio unaofanya yani wasiende kupima. Kwa sababu mtu anajua kabisa kwamba nikienda kupima bana kuna hichi kitatokea, unajua. Lakini kama ukiwa unajiamini ukienda, nadhani sidhani kama kunakuwa na uoga wote, ila watu tu wanaogopa kwa sababu hajiamini yani. Unajua anaweza akawa amepita sehemu mbaya na nini.
Okay.
Yeah.
True that. Hapo.
Mimi kwanza ningesema labda kwenye problem ni kweli watu wanakuwaga wanaogopa kwenda kupima. Lakini ni kitu kizuri, ila tungekuwa na promotions za condoms.
Umeelewa? Kama naweza nikasema hivyo. Ndio, tunaona hapa yani kuongelea hiyo issue tuna kama tunaogopa, lakini hizo promotions zinasaidia.
Sasa swala la watu kuogopa kwenda kupima.
Sasa ngoja, si ndio nakuja kwenye hiyo point. Umeelewa? Yani hiyo ikiwa at least unajua wengine sana lazima waangalie hiyo swali, kwa nini wanaogopa? Why? Kwa sababu wanafanya vitu fulani ambao
Kwa hiyo tayari unasema sababu ya msingi ambayo inawafanya wasiende ni kuogopa, right?
yeah, of course, lazima uwe na protection ambayo inasaidia.
Okay, true that. That's the point. Nice. Jimmy?
Mimi nahisi siku hizi watu wamezembea. There's no point ya kujua au ya kutokujua, you know, eh? Like wanaona hata ni much better nisijue, kama ninao nife nao tu hivyo hivyo, unajua. Mimi nahisi watu wengi wamefikia hiyo point kwa sababu back in the days wakati ukimwi ulikuwa unaua watu balaa, ile mtu anakonda na kuwa mweusi huku nini nini, walikuwa wanaogopa wanaenda kupima. But nowadays kama mtu mwenye ukimwi asiyekuwa na ukimwi, you can barely yeah, unaona fresh
Kwamba umekuwa slow, yaani umekuwa mwepesi.
Kama watu
tu.
Amna, no.
wamesahau hivi.
No, mina nahisi ni yes, mimi nahisi ni kuto kujiamini tu, kwa sababu mtu anakuwa na machaka yake mabovu mengi sana ambayo alishapita na alishateleza sehemu nyingi sana, da ile manzi ile I say bro, bwana sikia watu wanasema kama ishawaka siku nyingi sana, afu mimi nilishateleza.
Wewe wameona ni sawa tu kwa mtazamo wangu.
Kwa hiyo nakuta ile kuto kujiamini tu, lakini mtu anaweza akasema bwana mimi nimepita lile chaka bovu, lakini fresh nazama fronti na nachukua majibu yangu ainaga makwele, unajua?
Lakini unajua prevention jamani.
It's better than cure.
Yani lazima prevention iwe promoted. Unajua fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Unajua ndio maana tunasema Watanzania wengi sana wanaogopa sana mvua kulikoni ukimwi, unajua eh? Unajua eh? Yaani hata magari pia, mvua ikinyesha mtu anakimbia spidi, lakini gari linaweza likampigia honi liko pembeni hapo pia.
Yeah.
Mfano mzuri, chukua gari yako tumbukia Kariakoo, unajua eh? Yaani unaona kabisa watu wanakatiza, ni hawana noma, yani haogopi gari, yani wewe ndio utamuona. So I think ni kitu hicho hicho pia kwamba mtu yuko tayari aingie chakabovu, afurahi nini, acheke, lakini kwenda kwenye kupima hospitali ataipita mbali sana.
Hiyo utamsamehe kidogo.
No. Anyways, ni vizuri sana kupima na kujua afya yako mapema kuliko ni kuchelewa na inakuwa it's too late, au sio?
Yeah. Kwa ajili yako na kwa ajili ya partner wako pia.
So
Kwa ajili ya
na ndugu zako pia, unajua ndugu zako pia wanaweza kushangaa ndugu amebadilika ghafla baada ya kusikia hili tukio. Ai, kwa bora ujue mapema na ujue wajipanga vipi.
Of course.
So kwa kumalizia tu tunawaambia nini fans kwa
Yeah.
Mwambie fans, please support us.
upande wa muziki wetu?
Spacious, tuko hapa, tuna vitu vingi vinakuja na support Boss, support Elida Boy. Catch me on Hennessy Hennessy kwenye Instagram fan page, kwenye Facebook Hennessy. SpaciousAfrica.com will be up very soon, under construction, lakini it will be up very soon operating. Kwa hiyo napenda tu watu watu support, tuko kwa ajili yenyewe and we're doing this for you guys.
True that.
Tanzania, we love you.
Nah.
Spacious baby, spacious, spacious. Unaona hiyo?
Jimmy umefanya nini?
We are doing this for mimi
S hiyo.
Yes,
napata shida huku na makucha yangu.
S. S hiyo.
Yaani nashindwa kutengeneza hiyo puzzle.
Unaweza ukajitoboa.
Right over left, right over there you go.
All right.
Hivi,
Ehe, unaweza ukajitoboa ujue.
yes,
Ah,
Unaona hiyo
spacious.
hivi.
unaona hiyo S?
Okay.
Yeah.
Oh, S. This is an S?
That's spacious, yeah, there you go.
Special.
Oh, yeah.
Okay, unaweza kuambia Watanzania?
Yes, kesho tutakuwa live Planet Bongo ya radio itakuwa inaruka live on TV, so they better tune in kuanzia ni saa 8 mpaka saa 9, right?
Yes.
Yep, yani yale mangamizi ya
Na dakika 10 za maangamizi hivi.
yes, itakuwa ni live yani. Kwa hiyo lazima it's all up to Heshima Bongo Flava itakuwa inahusika pia, yeah.
Heshima ya Bongo Flava pia pale kati inakuwa inahusika.
So big up kwa Planet Bongo, so it's up to you to tune in and usipitwe mambo kwa kuhadithiwa yashapitwa na wakati siku nyingi sana.
Naam. True that. Ni wewe kusikiliza na kutazama pia EastAfricaTV, tinga nambari 1 kwa vijana. Asanteni sana kwa kuja, SM Metisha kinoma noma.
Yeah, shukrani sana.
Heshima nyingi sana ziende kwenu. Sisi tuna sign out guys, tukutane kesho ni Friday pia.
Thank you guys.
We welcome you.
Na ni 7-7.
Na ni 7-7 na ni weekend ndefu sana again.
Sana.